Wamezembea. Hatutaki wawe transferred, wafutwe kazi kwa sababu hawawezi na kuchukua ule uzembe wao kupeleka sehemu nyingine. Na jambo la tatu ambalo tunataka kuliona ni kwamba sheria iweze kutiliwa maanani, haki za binadamu ziweze kuheshimiwa. Hatutaki kuona vitengo vinatumwa kisha vikiwa kule mashinani vinaua, vinanyanyasa wananchi, vinaharibu mali ya wananchi. Kwa hivyo ile kazi itakayotendeka kule katika jamii iwe ni kazi ambayo ni kwa mujibu wa haki za binadamu na sheria za nchi ya Kenya. Katika miji mikubwa mikubwa kama vile Mombasa, ukiangalia sehemu za Malindi, kama kule Kwale, Diani, usalama umezoroteka kabisa kwa sababu vijana wamerudia katika yale magengi yao wakitumia mapanga na visu kuleta utovu wa usalama. Na tukiangalia pakubwa tunaona kwamba hali ya kiuchumi imechangia pakubwa katika mambo kama haya kufanyika. Wengi wa hawa vijana hawana makazi, hawana ajira, hawajui ni vipi watajikimu katika maisha yao. Wengine wameoa, wako na watoto, wako na majukumu, na tumeona wengi wakiamua sasa kuingia katika mbinu za uhalifu. County government za hapa Pwani vile vile na serikali kuu lazima ziwajibike, zihakikishe vijana wameweza kupata ajira, wameweza kupata njia ya kujikimu kimaisha, na vile vile na kada pamoja na vitengo vya usalama wahakikishe yale madawa ya kulevya yameondolewa katika jamii, kwa sababu ni hayo madawa ya kulevya yanawapa wale watoto fikra za kwamba wanaweza kufanya lolote vile, hata kuua, kutumia yale mapanga na visu kuumiza wananchi wengine.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, takriban visa 42,116 vya ugonjwa wa saratani huripotiwa nchini kwa mwaka, huku wagonjwa 27,092 wakipoteza maisha kutokana na kutafuta matibabu kuchelewa wakati saratani imefika viwango vya juu na hatari. Ni takwimu ambazo taasisi za kukabiliana na saratani nchini inalenga kukabiliana na ongezeko la visa hivyo, huku wakishinikiza jamii kutekeleza vipimo vya aina mbalimbali za saratani ili kuwa salama. Takriban visa 42,116 vya ugonjwa wa saratani huripotiwa nchini kwa mwaka. Hii ni kulingana na taasisi ya kukabiliana na ugonjwa huo wa saratani, National Cancer Institute of Kenya. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Elias Meli amesema licha taifa kupiga juhudi katika kukabiliana na ugonjwa huo wa saratani, kwa sasa kunashuhudiwa ongezeko zaidi ya saratani ya koo ambayo huathiri wengi nchini. Wadau katika sekta ya afya wameutaja mkoa wa Kati, hususan eneo la Nyeri, kama linaloongoza kwa visa vingi vya ugonjwa wa saratani nchini. Hata hivyo, akizungumza katika kongamano la wauguzi wa maswala wa ekolojia ambaye kwenye kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa muungano huo Roslyn Okumu amesema taifa lipo na wauguzi 263 wa kukabiliana na saratani, huku kuwepo na uhitaji zaidi. Hata hivyo, kulingana na naibu rais wa muungano wa wauguzi nchini Dennis Mbithi, saratani ni miongoni mwa vijana imekumbwa kuchangia unyanyapaa miongoni mwao na jamii.
We are also seeing surging number of cancer cases in the country. Every year it is estimated that we have 42,116 cancer cases, and we have 27,092 who died the same year, a mortality rate of around 70%. And that is quite of a concern to our country. Remember, our health is our wealth. And if we are not going to be healthy, and cancer is one unique disease because it actually affects your socio-economic status. It's one disease that affects your physical body, it affects your social life, it affects your economic life. It's very costly to treat cancer, and unfortunately, the ultimate cause sometimes is loss of life, which we would really wish to prevent. It also affects our psychological mind.
Heard that in women it is breast and cervical cancer, in men it is prostate, esophageal cancer, and in children we have leukemias and lymphomas. So these are basically the leading types of cancer in the country we see. Generally, we have seen that in the central region, the burden of cancers and non-communicable diseases is particularly higher. So you will see that Nyeri, the area around Nyeri, we see a higher burden in the central region. And what we are attributing this is to lifestyle. You know, cancer is a lifestyle disease. So as we adopt, first of all, as we age, because again, age is a factor. As you age, the risk of cancer increases.
We haven't gotten the subspecializations, as you've known.
Cancer affects various organs, and we would want a nurse who is just going to focus on breast cancer issues, and that would be able to give quality. We would want a nurse who's going to focus on pediatric hematology, and so they're going to give quality care.
In terms of cases like the young people, when they get breast cancer, boyfriends usually they flee. That's part of stigma, because they feel now this cannot work. The men feel this cannot work. But we need to just encourage them, tell them that this is a disease which, if it's diagnosed early, if the strategies of prevention are done, something can happen. So this stigma is real, and we need all of us to come together as nurses, as healthcare workers, as communities to support the survivors and the people who are having cancer in this country. More allocation of funds by the government to go to the healthcare, also to referral, to support treatment centers and equipment, then and the recruitment of specialized healthcare workers. We can do that. Thank you.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, Kenya leo imeadhimisha miaka 10 tangu shambulizi la kigaidi la Septemba 21 la Westgate Mall. Waziri wa mambo ya ndani Raymond Omollo aliongoza kumbusho huo la shambulizi hilo huko Westgate katika jiji la Nairobi. Katika hafla hiyo ambaye alizindua beji maalum kwa walinzi wa kibinafsi katika maduka mbalimbali jijini, baadaye katika jumba la Westgate Mall. Aidha, usalama umeimarishwa nchini huku taifa likiadhimisha miaka 10 tangu shambulizi hilo. Jumla ya watu 71 walifariki kutokana na shambulio hilo, wakiwemo washambuliaji wanne. Zaidi ya watu 200 walijeruhiwa.
Ladies and gentlemen, allow me to reiterate that the aforementioned initiatives add the impetus to the ongoing reforms in the private security sector, which began with the introduction of mandatory security training in accordance with the private security training curriculum, a curriculum which was jointly developed by the National Police Service, the Kenya Defence Forces, National Intelligence, and many other players within the national security infrastructure, and conducted at a government-accredited training institution. The training is a key requirement for the subsequent issuance of the security guard force numbers to these officers, and we'll be issuing the guard force numbers shortly. And as I had mentioned before, these are 1 million people who are distributed geographically and they transcend all the spheres of our society.
Na mtazamaji, kwenye kaunti ya Migori, gavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko ameonya mawaziri wake ambao wametajwa kuzembea kazini, hali ambayo imesababisha miradi kukwama na wananchi kukosa huduma muhimu. Kwenye hafla ya kutia saini mikataba ama mkataba wa utendakazi wa mawaziri, Ayacko amesema kuwa ni sharti mawaziri hao wafanye juhudi za kuhakikisha ahadi walizotoa kwenye manifesto yake wakati wa kampeni za uchaguzi zimetimizwa.
You must not give us theories. If you are in the Department of Roads, tell us the extent to which you have done to ensure that the roads are motorable. Do not give us a report about the meetings you have been attending and the seminars that you have attended. So in your report, tell us how close you are to delivering that specific service to the people. That report must be a report that is people-centric.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, Rais William Ruto amemteua Renson Mlele Igonga kuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP. Katika notisi ya gazeti la serikali, rais alisema kuwa Mlele atahudumu kama DPP kwa muda wa miaka 8. Wiki iliyopita Jumatano tarehe 14 mwaka huu, bunge la kitaifa liliidhinisha uteuzi wa Mlele kama DPP ajaye. Baadhi ya wabunge walimtaja kama afisa ambaye uadilifu wake hauna dosari au lawama na anayefaa kushikilia wadhifa huo mgumu. Alipewa changamoto ya kuhakikisha uhuru wa ofisi hiyo na kuepuka kutenda kwa matakwa ya tabaka la kisiasa. Mlele atachukua nafasi kutoka kwa Noordin Haji ambaye alihamia afisi ya huduma ya kitaifa ya ujasusi. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imekuwa wazi kwa muda baada ya DPP kuteuliwa Katika huduma ya kitaifa ya ujasusi mwezi Juni. Mlele aliwahi kuwa mkurugenzi msaidizi wa mashtaka ya umma. Na mtazamaji, tukifungamana na swala la serikali kwamba wapelelezi jijini Nairobi wamemkamata mwanamke mmoja kwa tuhuma za kumuua kaimu mkurugenzi wa fedha katika hospitali ya Nairobi ambaye kwa jina ni Eric Maigo. Hata hivyo, Cynthia Ndalo aliyejiwasilisha mahakamani atasalia kizuizini kwa siku 5 huku uchunguzi wa msako huo dhidi ya mshukiwa mkuu ukiendelea. Wapelelezi pia wamepata visu viwili vilivyoaminika kutumika kumuua Maigo, kwani vilikuwa na damu na alama za vidole zinazodaiwa kuwa za mtu mmoja. Mwili wa Maigo ulipatikana nyumbani mwake katika mtaa wa Woodley hapa jijini Nairobi ukiwa na majeraha ya kudungwa visu mara kadhaa siku ya Ijumaa. Na mtazamaji, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ameagiza kuwa watumishi wote wa umma ambao ni wa serikali wamekusanya siku zao likizo lazima waendelee na likizo kuanzia kesho. Koskei ameagiza zaidi kuwa serikali haitawalipa tena wafanyikazi wake ili kugairi siku zao za likizo zilizoongezwa.
Number one, each and every officer with accumulated leave has to take his leave. And the policy of government is that you can only carry forward a half of your leave days in a month, in a year. And a half is 15. So going forward from this financial year, it is only 15 days that will be carried forward. Number two, there is no commutation of the leave days to cash. So we are not going to pay for an officer not going on leave, because there is no excuse at all, because each and every institution have officers who are qualified enough, who are able to take care of the office while the officer is on leave.
Wa mwanaume mwenye umri wa miaka 31 aliyepigwa risasi wakati wa maandamano dhidi ya serikali katika kaunti ya Busia umezuiliwa katika makafani ya Umash hapa jijini Nairobi. Mwili wa mwanaume huyo ambaye umetambuliwa kama Frederick Onyango unahifadhiwa katika vyumba vya mazishi ya Umash ambapo alichukuliwa baada ya kufariki tarehe 26 Agosti mwaka huu. Hata hivyo, kuzuiliwa kwa mwili wake kunatokana na limbikizo la bili za hospitali na chumba cha kuhifadhia maiti kwa takriban 900,000.
Kopod ngima donge?
Anyalo an gi picha kapod ngima ka en e osiptal.
Pod ngima donge nitie nyaka. Forward to several.
Ofisi ya Women Rep Bwana Madam Catherine Omanyo, lakini kwa yote bado hatujafanikiwa mpaka leo. So tunaomba serikali kama inaweza ingilia kati na wale well wishers watusaidie kuoffset hii milioni 1 deni yenye iko Nairobi, ili tuweze kuchukua mwili yetu tuende tuzike mwenda zake alale mahali pema peponi.
Kwa majina naitwa Beatrice Onyango. Marehemu ni bradhangu mdogo mwenye ananifuata. Brother na mama hana baba, hana mtu yoyote wa kumsaidia. Bradhangu ako na familia, ako na watoto wanne, amekwama Nairobi, hakuna vile tunaweza saidika. Naomba serikali mwenye alimtoa Busia atusaidie kurudisha mwili ya bradhangu nyumbani tumzike. Walikuwa wanangoja tu details za marehemu, nikampea kila kitu ya marehemu, akaniassure bradhangu atakuja by Monday. Nitakuwa nimepata bradhangu hii wiki. Sijaona bradhangu. Mimi mwenyewe sina uwezo, sina mzazi, sina mtu wa kunisaidia. Na waomba wanisaidie na bradhangu. At least nimzike, nijue nimezika bradhangu. Tafadhali wanisaidie nipate bradhangu. Sina mtu yoyote wa kunisaidia. Kuna miaka 31 years. Ako watoto wanne na mtoto wa month. Bibi yake alizaa last month akiwa hospitali.
Kwa majina mimi naitwa Mesha Kouma Mien. Mimi ni mwenyekiti wa Gor Mahia Sega Branch. Frederick Onyango ni member wa kikundi chetu ya Gor. Onyango alikuwa diehard wa Azimio. Hiyo siku akipigwa risasi alitoka kazini, hakuwa kwa maandamano. Lakini tunaomba Mtu yeyote ambaye anaweza kutusaidia tufikishe mwili Busia ili tujipange vile tunaweza zika mwenda zake. Tumejaribu mbinu zote kwa hizi ofisi za Azimio, hazijazaa matunda hata kidogo. Tumetembea ofisi ya gavana ya Siaya, walituahidi watatupatia shilingi 100,000 vile alikuwa anatufanyia ma victims wengine. Mpaka wa leo hatujapata ripoti yote kutoka kwa ofisi ya gavana. Tumeenda kwa ofisi ya women rep, pia ametuambia kulingana na venye wanasanya pesa, yeye ndio chair lady wa hiyo kikundi na bado hajasanya hata pesa ya kufika 200,000.
Na kwingineko katika kaunti ya Bungoma, Wizara ya Afya imekashifiwa na viongozi wa kaunti hiyo kwa kutowajibika kuhakikisha wakazi wanapata huduma bora za matibabu. Wizara hiyo imelaumiwa kwa visa vya ufisadi ambavyo vimesababisha uhaba wa dawa katika hospitali za umma. Kufuatia kukithiri kwa visa hivi, gavana wa Bungoma Ken Lusaka ametoa onyo kwa maafisa hao wabadilishe mienendo, la sivyo watimuliwa afisini. Haya yanajiri baada ya kaunti hiyo kupokea dawa kutoka KEMSA za kima cha zaidi ya shilingi milioni 30 kushughulikia wakazi wa kaunti hiyo kutoka kwa serikali ya kaunti ya Bungoma.
Tunazungumzia today, and I want to be very open, is because of the three of you. Yes. Nyinyi watatu. The three of you. And if you don't change, kama hamubadilishi, mimi nitawabadilisha. Yeah. And I'm being very honest. Mimi hii ministry imekuwa the most performing ministry. Imefanya kazi nzuri sana. Nimesimama, nimesema, nimepromote watu. We have worked very well as a Ministry of Health. This is a ministry that touches people. Ukiuliza wizara ambayo inashika maisha ya watu ni health.
Unapata nurse ameanza kufanya biashara ndani ya hospitali. Hiyo maneno tunataka kuomba waziri, crack your whip. Sisi hatutaki kwenda kwa hospitali kuanza kusort out issues ndogo ndogo eti nurse anauza madawa ndani ya hospitali.
Mimi kama mwenyekiti wa bajeti nikiongea hapa, I'm shocked that we have only spent about 40 million when I allocated 80 million. Where is this difference? Kwa sababu haya madawa inatakana iende chini mashinani isaidie watu wetu. Ama namna gani? Hatuwezi shangilia haya magari 10 ambayo inatakana itembee dispensary zetu zote, then at the end of the day wanaenda kutupa mabox tatu tatu, alafu wanasema dawa imekuwa supplied.
Dispensaries, the services are not up to date. Kwa sababu gani? Nyinyi mmepeana nurse huko kwa dispensary, anakuja kazini saa 5. We want close supervision, waziri. Na juzi tulikaa chini tukasema we come up with a policy ya kuwapatia that direct supervision kutoka kwa county.
Na kwingineko, mtazamaji, mzozo unaendelea kutokota baina ya chuo kikuu cha Kenyatta na bodi ya usimamizi wa hospitali ya rufaa ya chuo hicho cha Kenyatta kuhusiana na usimamizi wa hospitali hiyo. Kwa mujibu wa naibu mkuu wa chuo kikuu cha Kenyatta Paul Wainaina, kupokezwa serikali usimamizi wa hospitali hiyo kumewanyima wanafunzi wanaosomea taaluma ya utabibu nafasi ya kutumia hospitali hiyo katika masomo yao ambayo yameratibiwa kwenye sehemu hiyo. Na serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 100 mwaka huu ili kufadhili mipango ya watu walio na ulemavu kote nchini. Hayo ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa mipango katika hazina ya watu walio na ulemavu Amos Akeyo. Hata hivyo, akizungumza katika kaunti ya Kilifi baada ya kutoa vifaa vya walemavu, zaidi watu 20 wamesaidika, akiwaahidi kuwa watapokea zaidi misaada kwa wale wanaotuma maombi ya ufadhili nchini. Sasa asilimia yao inazidi kupanda, wakinuia kufikia wengi kote nchini. Akeyo amesema kuwa serikali itatoa kima cha shilingi 300,000 katika kila taasisi za umma maalum kwa ufadhili kote nchini kwa watu wenye ulemavu.
Nationally, Fund for the Disabled mwaka huu imetenga 60 million Kenya shillings kwa individual donation na 40 million kwa small grants donation na 75 million kwa flagship projects. Changamoto kidogo kwa sababu in the whole country we receive over 10,000 application forms, but eventually we end up assisting 3,500.
So hata sisi pia tuko na changamoto ya pesa, tunasaidia lakini si kiwango ile tungependa kusaidia kwa sababu kuna cash, kuna shida ya pesa kidogo, lakini tunajaribu to balance regional. Hata kama tukipeleka kidogo kidogo, lazima tufike pahali kama Malindi, Kilifi, Kwale kidogo kidogo. Lakini wale wajasaidika pia wawe tu patient na with us. Tukirudi huko tunapatia priority wale wa backlog, wale wamebaki wajasaidika.
Na kwingineko, katibu katika wizara ya maeneo kame na nusu kame Idris Dokota ametoa hakikisho kwa jamii ambazo huathiriwa na wakimbizi kuwa serikali kupitia ufadhili wa World Bank itatoa fidia kwa wale waliolazimika kugawa rasilimali zao ili kuwasaidia wakimbizi waliotoroka nchi zao. Hata hivyo, kwa sababu ya mbalimbali ambazo hazingeepukika, mradi huo wa kuwasaidia wakimbizi unanuia kuwasaidia wakazi kwenye kaunti 5 na maeneo bunge kadhaa kuwafaidi wakazi kimaendeleo. Sasa serikali imejitolea kulinda maisha ya wakazi hao wanaoishi karibu na kambi za wakimbizi katika kaunti zilizo maeneo kame na nusu kame kwa wakazi milioni 1. Hata hivyo, katibu Dokota alisema kuwa lengo la mradi huo ni kuboresha upatikanaji wa huduma za msingi za kijamii, kupanua fursa za kiuchumi na kuimarisha usimamizi wa mazingira katika jumuiya zinazohifadhi wakimbizi humo nchini.
This is a project domiciled in the Department of Asals and Regional Development, aimed at improving basic social services to the host communities. These are the communities that are hosting refugees in this country. The project is implemented in 5 sub-counties, targeting a population of 1 million people. 3 constituencies in Garissa County and two constituencies which is in Wajir 1, that is Wajir South, and Turkana. Today here, we came to commission a project that belongs to the component number 1 of this project. The project mainly has 3 main components. Component number 1 deals with social infrastructure development, socio-economic development, that is, engaging in roads, water. This project is implemented in ASAL areas of this country. So that component of environmental management and natural resource is very important, where communities are engaged in sustainable development in relation to the green energy or greening the entire area. The third component is livelihood. This component also deals with both traditional and non-traditional livelihood. We talk about traditional here is that the impact here is to see how we can improve on their livestock keeping practices, trying to improve the kind of animals they rear here, the challenges they are facing. The resource is always scarce here. So the project came in to neutralize that, because we have an influx of refugees in this particular area. So we'll have issues to do with suppressed resource.
Na mtazamaji, kwingineko, Kenya imeanzisha rasmi uhusiano wa kidiplomasia na Haiti. Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa Haiti ambaye ni Ariel Henry walishuhudia utiaji saini wa mkataba huo katika misheni ya Kenya mjini New York, Marekani. Mkataba huo uliotiwa saini na Waziri Jean Victor Genes na Waziri wa Mambo ya Nje Alfred Mutua utarahisisha ushirikiano katika maslahi muhimu nchini. Rais William Ruto alitoa wito kwa kuwepo kwa mkabala wa kiujumla unaojumuisha masuala ya kisiasa, kiusalama na kimaendeleo ili kushughulikia ipasavyo hali huko Haiti.
Thank you. Welcome to the Kenya Mission in New York. I'm truly grateful that we have found time to share these few moments with you. Again, just to confirm to you the government of Kenya's readiness to work with you and the great people of Haiti in the matters that are of importance to Haiti as a people and the government of Haiti and to humanity. I know that we do not have currently diplomatic relations properly established.
I have instructed my office in New York.
Na mtazamaji, katika meza yetu ya michezo ni kwamba timu ya taifa ya kina dada Harambee Starlets inaendelea na mazoezi yao ya mwishoni nchini Kameruni tayari kwa michuano ya mkondo wa kwanza ya kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza kombe la Afrika kwa kina dada almaarufu kama WAFCON dhidi ya wenyeji wao Indomitable Lioness. Mechi hiyo itachezwa Jumaa hii kisha michuano wa mkondo wa pili uchezwe tarehe 26 mwezi huu jijini Nairobi. Na mtazamaji, kwingineko kwenye michezo ya mabingwa Europa, meneja wa West Ham David Moyes ana matumaini kuhusu uwezekano wa kukutana na nyakati za ajabu zaidi wakati timu yake ikijiandaa kwa ajili ya kampeni yao ya tatu mfululizo ya Europa. Msimu uliopita The Hammers waliibuka washindi katika ligi ya Europa Conference kwa kuwalaza Fiorentina kwenye fainali. Hata hivyo, kwa hivyo sasa wako tayari kukabiliana na kushiriki ligi ya Europa msimu huu wakianza